Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la
Dada, tuenda wapi? Mbona tunaenda sehemu ambapo tupajui?
moyo tobo, tobo ilo
Basi jaribu kumpigia simu, mimi nishachoka.
tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa.
Bado hapatikani.
Eh.
Msichoke wadogo zangu. Mimi nafikiri tuendelee kusonga mbele.
Aya, twaenda huku, twaenda huku.
Twende hivi.
Haribu vichwa, wameacha mila kabisa. Ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo.
Kati ya wanawake waliolaniwa, basi na wewe ni miongoni mwao. Yaani huijui thamani ya nchi. Na ndio maana kila siku nakwambia niende kwa kakaako ili nikatoe posa, lakini unaanza kuleta vihunzi, mara mpaka nimalize chuo, mara sijui nini. Kumbe unamthamini mwanamke mwenzio. Yaani najitahidi kufanya na ninafanya kila stahili unayoitaka, lakini bado unaniona mimi fala. Hivi unaweza kuniambia anakupa nini yule mwanamke mwenzio? Naongea na wewe. Yule mwanamke mwenzio anakupa nini? Mpumbavu tu mmoja yule.
Nisamehe. Yule ni rafiki yangu tu, wala sivyo hivyo unavyofikiria.
Nimeshakusamehe mara ngapi, lakini bado unarudia kosa lile lile. Nimeshakukataza mara ngapi, lakini bado unarudia vile vile. Nimeshakukataza mara ngapi kuwa naye karibu yule, lakini bado nakukuta naye mara kibao tu. Sasa basi, kama unaona yule ana thamani, anaweza akakuona akakuzalisha, basi endelea naye. Na kama mimi nina thamani kwako na unahisi naweza kuwa mumeo na tukatengeneza familia na wewe kama Mungu alivyopanga, basi nisije nikakukuta naye tena yule. Alafu yule ni mwanamke tu kama wewe, yani hawezi kubadilika kuwa mwanaume hata siku moja. Na ukitaka kujua hilo, nenda kamwambie aende aje ndogo akiwa amesimama. Yani nyinyi watoto wa 2000 siku hizi mmeharibika sana. Yani ni wachache wenye akili na kujitambua, wengi wao wamebakia uchafu tu. Au ndo utandawazi unawadanganya, mnasahau mpaka asili yenu. Sasa ukiwa na mimi uwe na heshima na adabu na uijue thamani ya mwanaume. Siwezi kuwekwa matala na mwanamke, yaani awe mume mwenzangu mwanamke. Sasa mimi nitakuwa nina thamani gani?
Basi mimi nimekuelewa, naomba usiendelee kuongea.
Semfuko! Semfuko! Oya Semfuko!
Oa, vipi? Umefanikiwa kumpata? Vipi?
Wewe unaona mwanangu? Unaona kilichonikuta? Huwezi amini, yule demu kaniotea.
Amekuchapa?
Bila kuniotea asingenichapa. Huwezi amini, kanipiga ngwala na kakimbia. Sema unajua nini? Hii haiishi paka iishe. Yes, kajikuta mjanja mwanangu. Au vipi? Yeye kajifanya mafia. Sasa popote nitakapomuona halali yangu.
Sikiliza Soso, unatakiwa kutumia akili na sio nguvu kubwa, kwa sababu yule ni mwanamke tu, unajua. Sasa unapotaka kuanza kumenyana naye, yani kufanya bato na yeye, wala sio kitu cha msingi sana, ila cha kufanya wewe niachie mimi, nitamalizana naye.
Poa mwanangu.
Okay, poa, haina noma.
Fresh.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la.
Kaka, habari?
Ah, karibu.
Asante. Samani, tunaweza tukakaa hapa?
Ah, haina shida. Karibuni sana, kae.
Asante. Wadogo zangu, hebu tukaeni hapa kwanza mpaka Jefu atakapopatikana.
Kwa hiyo dada, mpaka sasa hivi Jefu hapatikani.
Ndiyo, ila nina imani atapatikana, labda atakuwa yuko busy.
Kwa nini katuambia tuje mjini afu hapatikani? Anamaanisha nini?
Dada, mimi najisikia vibaya sana. Alafu isitoshe tokea asubuhi sijameza dawa zangu. Mwenyewe unaijua hali yangu.
Du, pole mdogo wangu. Sasa fanyeni hivi, nyie bakieni hapa, mimi ngoja niende nikatafute chochote kitu tuje kula. Zamla, muangalie dada yako.
Sawa.
Dada, kwani wewe una hela? Maana nikikumbuka vizuri hela yote tumemaliza kwenye vocha na nauli. Wewe hela hiyo unaitoa wapi?
Ndiyo, ninayo kidogo. Muangalie sawa.
Sawa.
Sasa kaka, kama nilivyokuambia katika simu kwamba mimi nina rafiki yangu na tunafanya shughuli moja ya sanaa ya uigizaji. Nimekuambia tuna changamoto nyingi sana ambazo tunazipitia katika maisha yetu, hususan katika talanta, hatuna pesa, alafu ukizingatia tunadhalilika sana katika familia zetu. Kuanzia kwa wazazi, ndugu, hata watu ambao wanatuzunguka. Tunafanya kazi nzuri lakini haziendi, hazitulipi. Kama ndugu yangu hapa, ndugu yangu anateswa sana na mahusiano. Ana demu wake anampenda sana lakini anamsumbua sana. Kila siku anashinda mtandaoni huko. Jamaa anahangaika vile anavyoweza kuweza kufanikisha kumpatia 200 300, lakini mwanamke wake hatulii kabisa blaza. Kwa hiyo nikajaribu kumshirikisha kwamba mimi nina rafiki yangu ambaye anaweza akatusaidia kuweza kufika katika hatua fulani katika mafanikio yetu, na ndio maana nikakupigia simu nikakuelekeza, ukaniambia basi tuje nyumbani tujaribu kuyajenga. Kwa bahati nzuri tumefika. Huyu ndugu yangu anaitwa Mbwela. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kutusaidia brother, mimi nakuomba utusaidie.
Mbwela namfahamu, anafanya vizuri sana kwenye kazi zake, Mr. Mbwela eh? Ya, sijui hapo ulitaka niwasaidie nini, lakini naona kama mpo kwenye position nzuri sana eh? Mbwela kama Mbwela, nyota yako ni kali sana na kuona mbali sana. Sema hujajua ni kitu gani unatakiwa ufanye ili uyafikie hayo matarajio unayokuwa unayataka, ili uzifikie hizo ndoto unazokuwa unazitaka.
Yaani bro, ukisema kuhusu hilo swala la nyota, watu wengi sana huwa wananiambia hivyo, lakini cha kushangaza mpaka sasa bado nafanya tu kazi za watu, yani natumika tu kwenye kazi za watu, machaneli ya watu yani naumia kiufupi, hakuna ninachokipata zaidi ya jina tu, yani jina kubwa, lakini pesa sina. Na unavyoniona hivi bro, mi naachwa achwa mara nyingi na wanawake na naachwa kwa dharau sana, kwa sababu sina pesa, lakini na mapenzi ya dhati. Mwisho leo hii nimetoka kufukuzwa kwa mwanamke wangu, mwanamke amenitukana, na hii yote kwa sababu tu mimi nilikuwa namwambia kitu cha maana, kwa sababu mwanamke wangu mimi kutwa mitandao, na mbaya zaidi anakaa kwenye mtandao, anaweka namba za simu kwenye akaunti yake, anakatika viuno, na mwisho wa siku anavaa kikanga kimoja, mapaja nje. Mpaka akaunti zake zaidi ya tatu zimeshafungiwa kwa sababu ya upumbavu ambao anaofanya. Watu mimi wananiambia, wananipigia simu, wananivua nguo kiufupi. Hapo familia hapo bado. Familia inanidharau kwa kazi ambayo naifanya. Wananiambia nitafute kazi, eti niachane na sanaa kwa sababu kazi eti sanaa sio kazi. Yaani hicho kitu kinaniumiza sana bro. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji, utusaidie sisi tupate capital tu, tupate msingi, Tupate vifaa, tukishapata vifaa tupate hela kuweka watu kambi ili mradi maisha yaende. Nafikiria ukifanya hivyo utakuwa umetuokoa katika maisha.
Okay. Unajua uko sahihi. Vijana wengi wanapitia hiki kitu ambacho umekuja kusema wewe hapa. Lakini changamoto ni moja. Ni bro, unanifahamu mimi kwa muda mrefu sana. Nisingependa kuwa open kwa kila mtu. Naweza nikawasaidia, ila kwa masharti ya kupokea siri na kutunza siri. Je, mnaweza?
Kama kuhusu masharti kaka, mimi niseme tu kwamba sisi tuko tayari kwa lolote lile. Kwanza wakati tunatoka tuko tulikokuwepo mpaka tunafika hapa, tulishakubaliana kwamba chochote ambacho utataka tukifanye, sisi tuko tayari, ili mradi tuweze kukwamuka katika hii hali tuliokuwa nayo. Tunadhalilika sana brother.
Iko hivi. Na bahati nzuri nyinyi mpo kwenye tasnia ya movie. Sasa niwaambie tu kweli, nyinyi vijana wenzangu, sawa? Mimi msinione maisha haya nayoishi haikutokea tu kwa bahati mbaya. Sawa? Kuna vitu lazima mtu apitie tofauti na hiki ambacho tunakiona katika hali ya kawaida. Sawa? Kama nilivyowaambia, mali zangu mimi ni za masharti. Mnaniona mimi? Mali zangu zote hizi mnaziona hapa zinatokana na nyota za wasichana. Mimi natakiwa niwe nalala na msichana mpya kila baada ya siku 5.
Yani utembee na wanawake.
Kila baada ya siku 5 mimi nalala na msichana mpya. Tafsiri yake ni kwamba nachukua nyota yake namwachia mabara yangu. Ndio maana unaona mimi siku zote naishi maisha ninayotaka mimi. Nakula ninachokitaka, naenda sehemu yoyote ninayotaka kwa wakati wowote. Nafanya chochote ninachokitaka. Yaani wazungu wanasema naishi ile financial free. Kwa muda ninaotaka naweza nikafanya chochote ninachokitaka. Najua mnashangaa, lakini niwaambie tu kweli, sio mimi tu ambaye naishi haya maisha au anayefanya hiki ambacho nakifanya mimi. Watu wengi sana wanafanya hivyo. Sema ni ngumu sana kujua, isipokuwa mpaka pale utakapofuata mtu kama mimi niwaambie ukweli. Watu wengi wanaishi maisha nayoishi mimi, wanafanya kile ninachokifanya mimi. Ndio maana unakuta mtu anaenda maklabu, mabaa. Sio kila mtu anaenda baa kwa ajili ya kupata starehe au kunywa pombe. Wengi wanaenda kwa ajili ya kupata hicho nilichowaambia. Unachukua mwanamke, unaondoka naye, unachukua nyota yake, then wewe unapanda, yule mwanamke anaenda chini. Ndio maana unakuta wanawake wengi wanaozoea kwenda maklabu, mabaa, hawana maendeleo yoyote zaidi. Unakuta wanamiliki tu kitanda, dressing table na kochi ndani, wanaona wamemaliza. Na tafsiri yake ni kwamba kuna watu wengine wanakutana nao wanawapa mikosi tu, hakuna chochote ambacho wanaweza kukifanya.
Kwa hiyo na sisi tukifanya hivyo, yani kutafuta wanawake tuwe tunatembea nao kama hivyo, labda cast tukizichukua tukitembea nazo tunaweza tukapata hiyo nyota.
Sikulazimishi direct uingie, ila naona uko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya hivyo, kwa sababu wewe uko kwenye tasnia ya movie. Kwa hiyo mnakutana na wanawake wengi pia wapya. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kukua na maisha zaidi hata ninayoishi mimi. Nyinyi mkitaka kufanikiwa, mnachotakiwa kufanya ni kuwa mnanitafutia mimi hao wanawake ambao at least kila baada ya siku 5 niwe na mwanamke mpya. Mimi nachapa, nyota inapanda, napata pesa, zeni nawapa nyinyi, shughuli zenu zinaenda. Vipi kuhusu hapo?
Mimi nafikiri hilo sio tatizo kwetu. Au wewe unasemaje ndugu yangu? Kuna tatizo hapo labda?
Mimi naona hakuna shida. Hakuna shida kabisa.
Mbwela, Mbwela, nyota yako ni kubwa sana rafiki yangu. Hapa tunafanya vitu kwa ajili ya kusaidiana. Una wasanii wazuri na unaweza ukapata wazuri zaidi. Unachotakiwa tu wewe ni kufanya nilichokuambia. Mimi nitakusupport kwa vyovyote vile ambavyo mimi nitaweza. Chochote utakachokitaka, na ninakuhakikishia utakuja kuwa na maisha mazuri tofauti na unavyofikiria.
Basi sawa, haina shida.
Sasa naweza nikawapa lift?
Sawa.
Sawa, haina shida.
Tobo la moyo, tobo, tobo la moyo, tobo. Maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo kwenye moyo. Maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa. Wadada wanajidhalilisha, wamesahau mila yao kabisa.
Mitandao imeharibu vichwa, wameacha mila kabisa. Moyo unauma, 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 moyo unauma, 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 roho inauma, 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 roho inauma, inauma.
Sasa hizi
Salama.
samani dada,
Bila samahani.
mimi nilikuwa naomba msaada wako. Mimi na wadogo zangu wawili tuna njaa kali sana, tangu jana jioni hatujala. Nilikuwa nakuomba unisaidie sahani moja tu ya chakula ili nikampe mdogo wangu ale ameze dawa.
Nani dadangu, siwezi kukupa chakula bila pesa, maana mimi mwenyewe hapa nimeajiriwa tu, na bosi akijua nimekupa chakula atanifukuza.
Dada, tafadhali nakuomba unisaidie. Kama ni kuosha vyombo mimi nitaosha, na kama ni kudeki pia nitadeki, ili mradi tu nipate hicho chakula.
Kwa hiyo dada, nielewe tu, siwezi kukupa chakula bila pesa.
Tobo la moyo, tobo, tobo la moyo, tobo, maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa. Wadada wanajidhalilisha, wamesahau mila yao kabisa. Mitandao imeharibu vichwa, wameacha mila kabisa. Moyo unauma, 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 moyo unauma.
Binti vipi, uko sawa kweli?
Siko sawa
Jitahidi unapokuwa unatembea barabarani uwe makini, sawa? Una tatizo gani?
kaka, mimi sielewi, sielewi ninakoenda wala ninakorudi, na kwenye huu mji mimi ni mgeni, alafu nina wadogo zangu wawili, tangu jana hatujala chochote. Kwa hivyo nilikuwa naomba unisaidie chochote kitu.
Okay, umesema mgeni hapa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Nimetokea Kigoma.
Okay, mimi naweza nikakusaidia. Ila kwa maisha mjini ni win-win situation. Maanake mimi ninayekusaidia, mimi natoa na lakini na wewe pia unatakiwa unisaidie. Yaani mimi nikusaidie na wewe unisaidie. Je, utakuwa tayari na wewe kunisaidia mimi?
Sasa kaka, mimi nitakusaidia nini wakati wewe unaonekana una maisha mazuri, una gari, unaonekana una pesa?
Unacho cha kunisaidia. Tena kikubwa sana, zaidi ya haya maisha unayoyaona.
Basi sawa, kama nitakuwa na uwezo nacho nitakusaidia.
Sawa, basi ingia kwenye gari.
Sawa,
Tobo ilo, ilo dada tobo, tobo ilo, ilo dada tobo, tobo la moyo, tobo, tobo la moyo, tobo, tobo ilo, ilo dada tobo, tobo ilo, ilo dada tobo, tobo la moyo, tobo, tobo la moyo, tobo, maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa. Tobo la moyo, tobo, tobo ilo, ilo dada tobo, tobo ilo, ilo dada tobo, tobo la moyo, tobo, tobo la moyo, tobo, maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo, tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa.
asante kakaangu.
Asante sana kwa muda wako. Usijali. Hii Hiyo pesa itakusaidia baadhi ya issue ambazo ulikuwa umeniambia. Sawa?
Sawa.
Ni mkweli, nimekutana na wanawake wengi sana ila wewe una kitu fulani very special.
Sawa kaka, ubarikiwe.
Sijali.
Lakini mimi sijazoea, ila niseme tu asante na shukuru.
Sijali. Utazoea taratibu. Kwa kuwa namba yako ninayo, nadhani tutaendelea kuwasiliana. Sawa?
Sawa.
It's Nonga again.
Mm. Oh. Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Mm. Mm. Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa.
Wewe dada vipi? Mbona unaletea mambo ya kishamba? Uoni au?
Nisamehe kakaangu,
Wewe mimi nataka fidia. Ushanigonga alafu ushanipotezea muda sasa.
lakini mimi nitakupa fidia gani kaka?
Oa, nigee chochote ulichokuwa nacho. Mimi siongee mara mbili mara mbili.
Lakini mimi hapa nina kijela kidogo tu nimekipata huko, nataka nikawasaidia wadogo zangu, na mdogo wangu mmoja anaumwa.
Toa hicho hicho.
Oh. Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi,
Vua viatu.
nani atafuta chozi? Nani atafuta chozi?
Wasikia? Ukiona hii sura hii, kaa nayo mbali. Hii ni sura ya kazi. Potea hapa.
Lakini kakaangu, basi sawa.
Potea!
Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi?
Guys, mna tap tap screen na kushare live, mna double tap screen na kushare live. Yaani hapa mnatuona live. Eh, ndio mida yetu ya kuingia live. Hapo sasa hivi sitaki masuala ya kipumbavu. Umetaka namba, namba ipo hapo kwenye bio. Kwa nini una mention hapo chini? Namba hii hapo kwenye screen, chukua. Umeshindwa nenda kwenye bio yangu uchukue namba. Tap tap guys, tap tap screen na share live. Mbona kimya? Unataka niongee vipi kwani kwa mfano? Eh?
Jamani, mnatuona live, tap tap screen hapo chini jamani, mtuone.
Naomba namba. He, wewe unashindwa kujiongeza namba akachukua kwenye bio. Hapo sasa kuongea mara mbili. Nimesema anataka namba yangu achukue kwenye bio. Mambo yawe machache. He, kila kitu kufundishwa.
Okoeni jamani, muda tunawasubiri hapa, tupo live.
Ah guys, unasema agago inama ukatike. Wewe, he, huu sio muda ukatika. Huu ni muda wa kuchukua namba, kunipigia, unielekeze location na kuja. Muda wa kutuma gift huu. Sio muda wa kutuma ukatika katika. Katika muda wa usiku saa 6 ndo mida yetu, sijui unaelewa. Wewe wana hujavaa nguo za kazi. Hizi nguo za kawaida. Ah, tutumieni gift guys. Nitumieni gift.
Okoeni jamani, muda jamani, tupo live hapo chini, tap tap screen.
Wameanza. Hello? Nani? Kwani wewe hauoni kama bado nipo live? Eh, subiri nikitoka live utanitafuta kwa wakati mwingine, sio kwa muda huu. Sasa hivi nipo kazini. Nimekwambia kata simu utanitafuta kwa muda mwingine. Huu mshamba huyu. Tafrani. Ah, si ameanza kunitafuta na niende sasa. Tap tap guys, share live guys.
Tupo live jamani,
Mkinitumia gift roho yangu ikafurahia. Na inama hapo naanza kucheza.
na mafuta yako pembeni, yani sio shida zetu na sio shida zetu.
Sio shida zetu.
Shida yangu napigia.
Halo, sihitaji maelezo mengi. Ni nani unahitaji nini?
Kaka, nilikwambia sihitaji maneno mengi. Niambie unahitaji nini? Ah, kumbe unajing'atang'ata. Mambo si hayo. Tuma advance kwa namba hii na kutumia namba yangu ya WhatsApp unishare location. Fanya hivyo basi chapu. Ingia hapa na pishana.
Ndio hii humu ndani hamna chochote cha msingi. Yaani nenda urudi na maokoto. Sasa mpa.
Sawa. Share live, tap tap screen.
Tap tap screen guys.
Shoga yangu, ashatuma hapa. Katuma.
Umebaruza?
Mwenzangu.
Tap tap.
Mafuta yapo. Yaani muda wote mkitaka tunawatumia hapo, mtatuona tunapo tap tap.
Kwani mnasubiria nini?
Kaka, si utamsubiri dada yetu, akirudi si utaondoka.
Mnamsubiri dada yenu? Hii sema biashara bwana. Sio sema kumsubiria dada yenu hapa muda wote mmekaa masaa yote.
Kaka, sisi tuko hapa kwa sababu hatuna msaada na hatuna sehemu pa kwenda, ndio maana tuko hapa. Tunaomba utusaidie kaka yetu.
Hili sio shirika la msaada, muelewe. Hii ni sehemu ya biashara. Kila mtu anaokuja anakuja anahudumiwa anaondoka. Ila nyinyi mmekaa muda mrefu hapo. Au nyinyi wachawi nini?
Kaka, usiseme hivyo. Sisi hatuna mahali pa kwenda, ndio maana tuko hapa.
Wageni mtaenda wapi? Nyinyi mtajua wenyewe mwende wapi. Hapa mjini mtaiteni kelele wizi sasa hivi hapa.
Kelele ya wizi tena?
Kaka, mimi nasikia huku mjini ukipiga kelele za wizi mnachoma moto. Ngoja sisi tuondoke.
Nendeni huko. Kwani mwaleta mimi hapa mjini?
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo.